Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Lastu ansaha wa ya laha fi laha idh waraa albab ladhat kay tuwara. La tasalni kayfa hajama alqawm wala tasalni amma jara thumma sara. La tasalni kayfa raddu dil'aha was'alanna albaba anha waljidara. Lastu ansaha, sintomsahau binti ya Mtume Bibi Fatima, na kila nikimkumbuka ya laha fi laha nashindwa kuvumilia, kwa sababu ninapokumbuka yaliyotokea kwenye mlango wa nyumba yake, namna gani binti ya Mtume mlango wake ulishambuliwa, sitosahau. Lakini ulizia yaliyopita, ulizia mambo yaliyotokea, usiniulize namna gani walivyopambana, walivyofanya kwa ujauzito wake, lakini uulize ukuta, uulize mlango, yale yaliyotokea. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Taban, na sisi tuko kwenye mwezi wa mfungo 8 Jumada al-Ula, ambapo tunakumbuka msiba mkubwa wa binti pekee wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Kwa ufupi, jina la mama huyu ni Fatima. Taban, hakuna ikhtilaf kwamba Fatima ni binti ya Mtume, lakini kuna ikhtilaf. Je, mabinti wengine watatu Ruqayya, Ummu Kulthum na Zainab ni mabinti wa Mtume au si wa Mtume? Wasomi na waliobobea kwenye historia wamethibitisha hawa ni watoto wa dada yake Khadija waliolelewa kwenye nyumba ya Mtume. Kwa hivyo Mtume binti yake pekee ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Baba yake Bibi Fatima ni As-Sayyidatu Khadija, baba yake ni An-Nabiyul A'zam Muhammadun al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mama yake Bibi Fatima ni katika wanawake wanne waliokamilika, wanawake waliokamilika na kufikia levo ya juu duniani ni wanawake wanne. Wa kwanza wao ni Asia, mke wake Firaun aliyemlea Musa. Mama wa pili ni Maryam. Mama wa tatu ni mama yake Fatimatu Zahra, Khadija bintu Khuwailid, mke pekee, kipenzi pekee cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mwanamke wa nne aliyekamilika na kufikia kiwango cha mwisho ni yeye mwenyewe Fatimatu Zahra ambaye tumekusanyika leo kumkumbuka. Tabaan, nataka Wazaramu watambue kwamba tuna tofauti tunaposema mwanamke aliyekamilika, mwanamke bora kuliko mwingine yoyote. Haina maana kwamba kila mke wa Mtume alifikia kiwango hicho, la. Hata Ummu Salama hakufikia, hata Maimuna hakufikia, hata fulani na fulani. Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba la, wanawake wanne na kuna mwanamke fulani wa Mtume yumo, la. Ni hawa wanne ndio waliofikia levo ya juu, waliokamilika. Mmoja wao ni huyu ambaye tunazungumza leo habari ya kifo chake na shahada zake, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini jambo moja zuri la kupendeza, kutaka kuonyesha uzito wa Bibi Fatima, sisi watu wa mwambao, sisi watu wa hii pwani ya Afrika Mashariki, miezi mitatu hatuna harusi, hatuozani asili yetu. Taban, baada ya kutokea Uwahabi, Uwahabi ukatufundisha kwamba siku zote ni sawa. Taban, sizungumzii mashia hapa, nazungumzia watu wa mwambao. Asili yao miezi mitatu hawaozani. Mwezi wa kwanza ni Muharram, hakuna ndoa Muharram kwa Wazaramu, kwa Waswahili huku Muharram hawaozani. Lakini vile vile hawaozani mwezi wa Safar mfungo 5, na hawaozani Jumada al-Ula mfungo 8. Sasa jiulize, kwa nini hawaozani? Ni kwa sababu za haraka haraka. Kwanza, mfungo 4 Muharram ni kwa sababu ya msiba mzito wa kizazi cha Mtume Muhammad, Karbala ya Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Safar mfungo 5 ni kwa sababu ya kifo cha mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu, aliyekuwa akifanya na akitenda ni kwa maelekezo ya Mungu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mfungo 8 hawaozani kwa nini? Kwa sababu ya kifo cha binti pekee ya Mtume Muhammad, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo baba yake ndiyo huu bwana mkubwa huyo, na mama yake ni Bibi Khadija. Na Khadija lazima akamilike. Kwa nini asikamilike wakati Mtume mwenyewe anasema Uislamu huu tuliokuwa nao lau si mali ya Khadija na lau si Khadija kumtuliza Mtume, leo tusingekuwa na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo moja ya nguzo kubwa za huu Uislamu ni Bibi Khadija, na ndio maana mwenyewe Mtume alikuwa akimpenda kupita kiasi, na akisema Mungu bado hajampa mke kama vile Khadija. Huyo ndiyo mama yake Bibi Fatima. Babu yake ni nani? Babu yake ni Abdullah. Abdullah ambaye nuru ya utume ilikuwa ikionekana kwenye uso wake wakati akitembea. Abdullah ambaye lam yasjud lisanamin qat, hajawahi kulisujudia sanamu hata siku moja kwenye maisha yake, kwa sababu kwenye mgongo wake kuna nani? Kuna nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwisho, mtumishi wake alikuwa na mabinti, alikuwa na wanawake wawili wanaomsaidia. Mmoja ni Ummu Aiman na mwingine ni Fidda. Wama adraka ma hiya Fidda, mwanamke ambaye kwa sababu tu ya kukaa na Fatimatu Zahra alibadilika, akawa anachoongea anaongea lugha ya Quran, lugha yake, matamshi yake ni matamshi ya Quran. Mwanamke aliyefikia, mtumishi aliyefikia daraja ya juu katika uchamungu na takwa. Katika mambo ambayo Mungu amempa Bibi Fatima, kwanza ni sayyidatu nisail alamin min alawwalina ila alakhirin. Naomba salawatu kwanza kabla ya Kiswahili. Ni sayyidatu nisail alamin min alawwalina wal akhirin, ni mama bora, ni mama wa kipekee kutoka mwanamke wa kwanza duniani mpaka mwanamke wa mwisho duniani. Maryam alikuwa ni bora kipindi chake, Khadija alikuwa ni bora kipindi chake, Asia ni bora kipindi chake, lakini Fatimatu Zahra la, yeye ni bora wao kutoka mwanzo mpaka mwisho siku ya Kiyama, salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Tarikhi inatuambia lam yakun laha kufuun illa amiri lmuminina Ali alayhi salam. Tarikhi inasema hana kufu, hana mume wa kumuoa, mume ambaye ananasibiana na yeye alikuwa ni mume mmoja tu. Ni nani? Ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndiyo mume anayenasibiana naye, na lau si Ali, Fatima asingekuwa na mume. Na ndio wa kwanza alikwenda kumposa, akapeleka posa, Mtume akamwambia innaha saghira. Khalifa wa kwanza Abu Bakar, Mtume akamwambia innaha saghira, Fatima bado ni mdogo. Aliporudi khalifa wa pili akamuuliza Mtume amekubali posa? Akamwambia amekataa. Mtume ananiambia ni mdogo. Akanambia mimi Mtume hawezi kukataa. Allahu akbar. Khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab akaenda mpaka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, jiituka, Mtume, nimekujia na posa binti yako Fatima uniozeshe, wewe ni mwenzangu, tunaishi vizuri kwa pamoja. Mtume akamwambia antadhiru fiha amra rabbi, nasubiria maagizo ya Mungu aniambie. Naomba salawatu. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Kikatokea kidume akenda akaambia umeozeshwa? Akasema la, sijaozeshwa. Mtume amesema bwana anasubiria Mungu aseme. Kuna kidume kinaitwa Abdurrahman bin Auf. Kidume hicho kilikuwa na fedha, alikuwa ni businessman, fedha anayo. Sema mimi nitakwenda kwa Mtume, Mtume ataniozesha tu, fedha ipo, tatizo liko wapi? Akaenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, jiituka mukhatiban min ibnatika Fatima bimahari kadha wa kadha, nimekuja na mposa Fatima kwa mahari ya milioni kadhaa, nikupe ni muoe binti yako Fatima. Kwanza Mtume akakasirika, akakunja uso. Mbele kulikuwa na vijiwe, mchanga mchanga, vijiwe. Mtume akavikamata vijiwe vile. Alipovikamata vijiwe vile, alipovifungua vikapiga tahalil, vikasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akavipeleka nyuma. Alipovipeleka akavirudisha, vimekuwa ni fedha na dhahabu kwenye mkono wake. Abdurrahman akamkosa mke kwa sababu mke huyu hapimwi na mali za dunia. Ikatoka amri kutoka mbinguni, Malaika Jibraili akatumwa kwa Mtume, anaambiwa ya Muhammad, ewe Muhammad, muozeshe Fatima. Kumuozesha nani? Kumuozesha Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio maana tukasema kwamba lam yakun laha kufuun illa amiri lmuminina Ali. Lakini itoshe katika mambo special ya Bibi Fatima kwamba yeye ndiyo mwanamke ambaye kwenye kizazi chake atatokea sahibu al-amri waz-zaman al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwenye kizazi chake atatokea bwana huyu Al-Imamu Al-Mahdi atakayeijaza dunia uadilifu na amani, baada ya dunia kuwa haina utulivu, vita na mapambano. Al-Imamu Al-Mahdi ni kizazi cha bibi huyu Fatimatu Zahra. Maal asafi shadid, pamoja na sifa hizi nyingi za Bibi Fatima, pamoja na hizi sifa zote alizokuwa nazo Fatima, lakini naomba tuiulize historia, tuulize umma wa Kiislamu, je, unamtambua Fatima? Pamoja na haya mazuri tunayoyasema yote, lakini hebu tuulize umma wa Kiislamu, unajua alipozikwa binti ya mtume yao? Na je, umma wa Kiislamu unajua sababu za kifo cha binti ya mtume? Maulati Zahra baada ya baba yake kuondoka duniani, yakatokea mengi yaliyotokea, yakatokea ya kutisha. Mirathi yake akazuiliwa, akawambia wewe huwezi kumrithi baba yako mtume, kwa sababu mtume ni mitume na mitume hawarithiwi. Lakini si mirathi tu, bali hata mali yake aliyokuwa nayo Fadak pia ikazuiliwa. Lakini mwisho hatutosahau ilipokwenda kushambuliwa nyumba yake, kwa sababu ndani ya nyumba kuna watu wamekataa kutoa bai'a, wamekataa kukubali utawala uliopo. Gurupu la masahaba wakubwa wa Mtume wakenda watu kuishambulia nyumba ya binti ya Mtume. Walipofika wakamwambia binti ya Mtume, toka ndani, watoe walioko ndani, wa ila nyumba yako tutaitia moto. Allahu akbar. Mwenje la moto limekamatwa, wanaambiwa watu kama huku watoa walioko ndani, basi nyumba tutaitia moto. Bwana huyu anaambiwa inna fiha Fatima, ndani ya nyumba kuna Fatima. Bwana huyu anasema wa in, hata kama atakuwepo Fatima ndani, nyumba tutaitia moto. Anaambiwa ndani ya nyumba kuna Hasan na Husain. Anasema potolea mbali, hata kama yumo Hasan na Husain, nyumba tutaitia moto. Yakatokea yaliyotokea kwenye mlango wa Fatima, mlango wake ukashambuliwa. Historia inatuambia Bibi Fatima akajificha kwenye mlango. Mashambulizi yalikuwa ni mazito mpaka akapoteza ujauzito aliyokuwa nao. Baada ya hapo, Amirul Mu'minin akachukuliwa kwenye kulazimishwa kwamba lazima atoe bai'a. Ali akawaambia wanaomlazimisha, kama sikutoa bai'a itakuwaje? Akaambiwa kama ukutoa bai'a tutakuua. Akasema lakini mkiniua, nadhribu unuqak, tutapiga shingo yako. Fatima yuko nyuma yake, anawaambia kama mtaniua mimi, basi mtaua ndugu yake Mtume na mtaua mja wa Mungu. Wakamwambia mja wa Mungu ndio, ama kwamba tutaua ndugu yake Mtume la. Watu wakakataa kwamba Ali si ndugu yake Mtume. Walipoona hali imekuwa mbali na Fatima yuko analia, ikabidi Amirul Mu'minin Ali asalimike, Amirul Mu'minin asiuawe. Ataktuluna abdan lillah wa akhan lirasulih. Ali akaondoka na Fatima mpaka kaburini kwa Mtume.
Fatima akawa analia, anamwambia ya abata, baba, madha laqina ba'dak, baba, mbona umeondoka ni siku chache, mbona mambo yametubadilikia, mbona hali imekuwa hii? Madha laqina ba'dak, imekuwaje kuwaje? Ali akawa anazunguka kwenye kaburi la Mtume anamwambia yabna innal qauma stadhafuni, Mtume umeondoka duniani, hawa uliowaacha wamenifanya sina thamani yoyote. Waqadu yaktulunani, wamefikia mahala zinafanywa mbinu za kuniua. Fatima anawaambia ya qaumi khallu an ibni ammi Ali, naomba mmuachilie Ali. Na haya ndiyo yaliyomfanya Fatimatu Zahra baada ya kuondoka Mtume akawa analia mchana na usiku. Watu wa Madina wakaenda kwa wakamwambia Ali, naomba umwambie mkeo kama analia basi alie usiku tu au alie mchana. Kwa nini mchana analia na usiku analia? Tarikhi ya Waislamu inaeleza Amirul Mu'minin Ali kuepusha fujo za Madina akaenda kumjengea kibanda nje ya Madina. Ya Zahra, kibanda kile kikaitwa Baitul Ahzan, mita kadhaa kama kilomita kadhaa kutoka msikiti wa Madina. Mwenyewe Fatima akawa akiamka anakwenda kwenye Baitul Ahzan yeye na mwanawe Hasan na Husaini wanalia. Jioni wanarudi nyumbani. Fatima akaondoka duniani ni mifupa mitupu kwa huzni. Lakini la kusikitisha zaidi ni wasia wa Fatima kumuhusia Amirul Mu'minin Ali. Alimuhusia vitu vingi, akamuhusia, mimi nikiondoka naomba uoe ili upate mke wa kuweza kuwaangalia wanangu. Lakini akamwambia, naomba nikifa unizike siri na unizike usiku. Na ndio maana mpaka leo kaburi la binti ya Mtume, waulize wana historia, liko wapi? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za huzuni hii na machozi haya ambayo yametoka kwa sababu ya kumpenda Mtume na kupenda kizazi chake. Mwenyezi Mungu tunakuomba thawabu za majlisi hii wapelekee marhumina wote waliokusudiwa kwenye majlisi hii, lakini vile vile wapelekee marhumina wote waliozikwa kwenye eneo hili na maeneo nyingine ya Waislamu. Mwenyezi Mungu tunakuomba makaburi ya wale wote wanaokusudiwa na makaburi yaliyoko hapa mbele yetu, ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, Mungu yafanye makaburi yao mabustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sisi na wazazi wetu na wote waliozikwa hapa na waliotangulia mbele za haki, utufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utufufue pamoja na al-Imam al-Husayn na Bibi Fatima az-Zahra alayhimus salam. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, vile vile kwa baraka ya majlisi sote tuliokuwepo hapa, kila mmoja ana matatizo katika shughuli zake, katika biashara zake, katika kazi zake.
Na Mwenyezi Mungu hakuna wa kumlilia isipokuwa ni wewe. Tunakuomba kwa baraka za kifo cha Bibi Fatima, Mwenyezi Mungu tutatulie changamoto zote tulizokuwa nazo katika kazi zetu. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo, yeye na mkewe, yeye na wanawe, ya Rabbi, kwa baraka ya kilio cha Bibi Fatima muondolee changamoto alizokuwa nazo, tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, hali yetu ya uchumi imekuwa ni mbaya, inatisha, inasikitisha. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Tupe riziki ya Rabbi, tusimuombe yoyote, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Mwenyezi Mungu, vile vile kati yetu kuna watu ni wagonjwa, wana maradhi. Kwa baraka zako, kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo. Tupe afya katika afya yako, tupe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile na wale wote waliotangulia mbele za haki, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.